Biashara wa changarawe na vibanda vilivyojengwa kando ya barabara kuu ya Nairobi-Mombasa katika eneo la Mlolongo Athi River na Syokimau wataondolewa baada ya siku 7 zijazo. Kulingana na mamlaka ya kudhibiti barabara kuu nchini KENHA, ajali nyingi zinazoshuhudiwa zimesababishwa na hulka za Wakenya wasiotii sheria za barabarani.
Wafanyabiashara wanaojihusisha na biashara ya changarawe kando ya barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa katika eneo la Mlolongo wataachwa bila kitega uchumi kwa siku 7 zijazo. Hii ni baada ya mamlaka ya barabara kuu nchini KENHA kuwapa notisi ya kuondoka mara moja. Kulingana na KENHA, wafanyabiashara hawa wamekuwa wakikiuka sheria za usalama barabarani kwa kuweka vibanda vya changarawe na biashara zingine karibu na maeneo yaliyotengewa upanuzi wa barabara na maeneo ya raia kuvukia au kutembea, jambo ambalo linahatarisha maisha ya Wakenya wengi.
Today we are here because as much as we understand you people need to earn a livelihood, we also want you to be safe. Okay? Tunataka mkuwe salama barabarani.
Afisa mhandisi wa KENHA Eunice Kiambi amesema kuwa wafanyabiashara hawa pia wanachangia uchafuzi wa mazingira kwa kutupa takataka kando ya barabara. Msimamizi wa wafanyakazi kaunti ya Machakos Lawrence Ngovi ameeleza kwamba wafanyabiashara wa changarawe katika barabara kuu ya Mombasa, eneo la Syokimau, Athi River na Mlolongo wamekuwa wakichangia kwa uchafuzi wa mazingira pasipo kujali madhara yake kwa maisha ya wananchi wengi wanaotumia barabara.
Kuanzia leo, kesho, na tumeongea na county na tumeongea na OCPD. Hiyo barabara kutoka Weighbridge, road yote ya transport ikikanyanga lami inaonyeshwa namna hii. Traffic officers from national government, our enforcement officers kutoka county government, wote wanafanya mkono namna hii, hakuna kusimama hapa.
Kulingana na KENHA, baada ya siku 7 biashara zilizo kando ya barabara zitaondolewa iwapo wenyeji wataziondoa. Gari yoyote itakayopatikana barabarani eneo la Mlolongo itapigwa faini ya 50,000.